Yes, karibu mwanamichezo kwenye dawati letu la kimichezo. Ni baada ya sare Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wenye hadhi ya kuwa fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, wananchi wakiwakosa wachezaji wao muhimu watatu kwenye kikosi cha kwanza Yao Pacome na Khalid Aucho, lakini bado wameonyesha mchezo mzuri kwa dakika zote 90 na hatimaye wamefanikiwa kuvuna sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar Mzee Kalio anasema kama Young Africans wangekuwa na Yao Yao Pacome na Aucho, Mzuru angekufa mapema pale Benjamin William Mkapa. Shida kubwa ya Simba Sports Club inatatuliwa na Yanga na Jonas Gerard Mkude. Superb Jonas Mkude akianza kwenye nafasi ya Khalid Aucho na kiwango bora zaidi kwenye dakika zote 90. Young Africans hakuna sehemu wanawadai mashabiki wao. Young Africans wamevuja jasho, wachezaji wao wamepambana kwa dakika zote 90 kuhakikisha kwamba burudani na furaha zote zinabaki Jangwani. Hakika huu ulikuwa ni mchezo miongoni mwa michezo bora zaidi kuwahi kuchezwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2023 2024 na imepigwa na Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mechi ambayo kila shabiki huwezi akasikia akilalamika ya kwamba Yanga kwa nini wamepoteza mchezo wa leo, ama ni vipi, kwa nini wametoa sare mchezo wa leo, kwa sababu ni mechi ambayo walikuwa wanahitaji ushindi, lakini sare pia ina advantage kwao, kwa sababu wanahitaji kwenda kupata goli ugenini, basi ili waweze kuipa kazi ngumu Mamelodi Sundowns kutafuta matokeo ya ushindi pekee ili waweze kuondoka na kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, kwa maana iwapo atatoa sare yoyote Pretoria, basi Yanga wanakwenda nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Hawa ni Yanga ambao wanajengwa chini ya Miguel Gamondi. Wamewakosa wachezaji wao muhimu, lakini bado wameonyesha upinzani wa hali ya juu. Wamewachia Mamelodi Sundowns umiliki, lakini wao wameamua kuwa bora kwenye dakika zote 90. Je, nini maoni yako kwa matokeo haya Young Africans kwa siku ya leo ya sare ya bila kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao walikuwa furu kikosi wame